Mpendwa wa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Mbele yako unaona nguo za ndani za wanaume. Leo napenda nizungumze kidogo habari ya hizi kitu kwa sababu zimekuwa zikileta matatizo makubwa sana. Watu tumekuwa tukihangaika kutafuta dawa za kurejesha uwezo wa kuzalisha, nikiwa na maana mwanaume anakuwa na tatizo la kushindwa kutungisha mimba. Tatizo kubwa linaanza kwa matumizi ya hizi nguo za ndani bila sisi wenyewe kufahamu. Una mtoto mdogo hapo nyumbani, unamvisha nguo za aina hii hapa. Siko hapa kuharibu biashara ya mtu, lakini nataka ujielewe wewe na afya yako, kwa sababu mwisho wa siku atakayeharibikiwa sio huyu mfanyabiashara wa nguo hizi, ila ni wewe na familia yako, au wewe na maisha yako. Nguo hizi za ndani type kama hii unaiona hapa, hizi nguo sio nzuri kabisa kuzivaa. Kwa hiyo usimvishe mwanao wala usivae wewe mwenyewe type hii unayoiona hapa mbele yako. Kwa nini nasema sio nzuri? Kikawaida zile korodani za mwanaume huwa zina tabia ya kubadilika kulingana na mazingira. Nikiwa na maana ikiwa kuna baridi sana huwa zinatafuta joto zenyewe, na ikiwa kuna joto sana huwa zinalikimbia joto na kwenda kuning'inia. Ndio maana sometimes unaweza unakuta zimeshika kabisa ile sehemu ya hata ile ngozi imekuwa ngumu kabisa, na kuna wakati unakuta zinaning'inia kama za mbuzi zilivyo. Kwa nini? Wakati wa joto sana zinaning'inia, zinajitenga na mwili wako ili zisipate joto kali sana. Zikipata joto kali, lile joto linaathiri uzalishaji wa mbegu zako. Sasa wakati wa baridi zinatafuta joto, ndio maana unakuta zinajibana kabisa kwenye mwili wako. Hiyo tu ni kwa ajili ya kuequalize joto lisiwe la juu sana wala lisiwe la chini sana. Sasa nini hutokea kama utakuwa unatumia hizi nguo? Hizi nguo huwa zinabana moja kwa moja. Hiki kisehemu hapa kinabana moja kwa moja zile pumbu zako pale. Haziwezi kufanya ile flexibility kwa kujiachia au kujirudisha kwenye mwili, haziwezi. Kwa unakuta muda wote zimebanwa hivi kabisa. Kama zimebanwa hivi kabisa, kwa hata kama zinapata joto kali sana zitaendelea kuharibika tu hapo bila kujinusuru zenyewe, kwa sababu nguo hii inakuwa imebana sana. Nadhani unaweza kuiona hata nature yake. Wengi wanaweka elastic za hivi, inabana kabisa pale. Hii inaharibu mfumo wa uzalishaji wa mbegu zako. Sasa fikiria mtoto unamvalisha tangu akiwa mdogo, pumbu zinabanwa mpaka atakapofika mtu mzima, hali iko hivyo. Je, yuko salama huyu mtoto? Ataweza kweli kuzalisha, kutungisha mimba? Uwezekano unakuta ni mdogo. Kwa hiyo vizuri kama unaweza, bora hata asivae hizi nguo kabisa. Mvalishe tu kama ni kaptula, kama ni suruali, it's okay, lakini usimvalishe kabisa nguo za staili hii. Lakini kama uwezo unaruhusu, unatamani mtoto aonekane vizuri, basi mvalishe nguo ambazo zinakuwa staili kama hii hapa. Nadhani unaweza kuona hii iko vizuri, yani ni nguo ambayo imelegea vizuri kabisa, haibani kabisa mwili wako, iko fine. Hizi ni boxer tu za kawaida, nadhani wengi saizi tunavaa nguo za hivi. Hizi nguo ndio nzuri, hata ukivaa unakuta uko huru tu, mwili haubani popote. Hii haiwezi kuathiri uzalishaji wa mbegu zako. Lakini hizi type hii au type hii hapa zinabana kabisa ile sehemu yako, na mwisho wa siku unajikuta uwezo wa kutungisha mimba umepungua. Utatafuta dawa, utatafuta nini, lakini huelewi kuwa chanzo kilikuwa ni matumizi ya hizi nguo za ndani ambazo zinaharibu mfumo wako. Nimeshakuelekeza kuwa hizo pumbu ziko too sensitive kwenye swala la joto. Zikipata joto kubwa sana zinapata shida, na zikipata joto dogo sana zinapata shida. Kwa hiyo hiki kitu kinakuwa kinabana muda wote pumbu zako, definitely utakuja kuharibikiwa hapo baadaye. Nafikiri tumeelewana vizuri kuhusu matumizi ya hizi nguo. Tutaanza kubadilika. Hata kama utapata ya type hii, basi at least iwe flexible, iwe kubwa. Japokuwa huwa sina imani nazo sana, kwa sababu hizi zinaweza zikalegea kidogo zikaenda kwenye ndani ya mapaja pale, kwenye ile mistari zikibana, obviously lazima zitapush zile pumbu hivi. Lakini ukivaa kitu kama kaptula hivi, au boxer za staili hii, nafikiri kabisa ziko vizuri na zitakuweka salama. Utakuwa huru, lakini vile vile kilicho hapo katikati kitakuwa salama kwa ajili ya maisha ya hapo baadaye. Nafikiri umenielewa vizuri hapa. Ikiwa utakuwa na jambo lolote unatamani kushare na mimi, au una maoni, una maswali, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwenye namba yangu ya simu. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Lakini vile vile unaweza ukanitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki kabisa.